Tafadhali. Wakristo wote wa parokia ya Saint Joseph Cheptil, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ilosunot Kiptayat. Leo ningependa kuambia wapendwa, neno la Mungu, ng'aliotab Jehova. Neno la Mungu ni kama nyundo na moto, asema Bwana. Katika kitabu cha Yeremia 23 na mstari wa 29, Biblia inasema neno la Mungu ni kama nyundo, tena ni kama moto. Ukienda kutembea kwa kware, kuko na mawe aina mbili. Kuna mawe ambayo imekaa kombo na mawe ambayo imenyoroka. Mawe ambayo imekaa kombo wanatumia mtambo ambayo inaitwa nyundo, inatwanga hiyo mawe soso, sema soso, mpaka mawe inakaa straight, na ikikaa straight inatengeneza nyumba ya Bwana. Ndiposa tunaimbanga peleleza mawazo, yaani ikitwanga mbele, ruhusu neno la Mungu itwange, kwa sababu ni kama nyundo, inatoa kona kona kwa mawe na inafanya mawe inakaa straight, inatengeneza nyumba ya Bwana. Tena ni kama moto, inachoma ghasia na takataka yote kwa maisha yetu ambayo haipendezi Mungu, na inatufanya tuwe wasafi kama dhahabu. Wiki iliyopita, kama wewe ni Mwanglikana, unajua mahubiri yetu yanatokana kwa masomo. Wiki iliyopita tulisomewa kitabu cha Matendo ya Mitume 27:1 mpaka 12, na tukaangalia safari ya Paulo kuelekea kule Rumi. Na nikawaambia wapendwa, nilikuwa nahubiri kwa kanisa la Emmanuel Maili Saba. Nataka nianze kusema ndio niingie kwa ya leo. Nikawaambia kwa hii safari ya kwenda mbinguni, maisha haya ni kama safari, na nakwambia kila mtu anasafiri, upende usipende, wewe ni msafiri. Hata upake kichwa rangi, nywele bado inazidi kuwa nyeupe. Hata ukatae ukubali, yeshe anangecha, wewe ni msafiri. Kila mtu ni msafiri, na nakwambia kwa hii safari utakutana na watu sampuli